Takriban watu 38 ambao inadaiwa walitangamana na mtalii kutoka Ufaransa ambaye hivi sasa ni miongoni mwa watu 25 wenye virusi vya COVID-19 hapa nchini Kenya wamepatikana katika maeneo ya Tsavo, kaunti ya Taita Taveta na Naivasha katika kaunti ya Nakuru. Aidha, juhudi za kuwatafuta wengine waliotagusana na naibu gavana wa Kilifi Gideon Saburi mwenye virusi vya COVID-19 zinaendelea. Huku hayo yakijiri, masharti mapya yametangazwa katika eneo la kivuko au katika feri mjini Mombasa, kama anavyoripoti sasa mwandishi wetu wa masuala ya pwani Kevin Mutai.
Juhudi za kuwatafuta wale waliotangamana na Mfaransa mwenye COVID-19 zimeanza kuzaa matunda, ikiripotiwa kwamba watu 16 tayari wametambuliwa huko Tsavo, Taita Taveta, huku wengine 22 wakitengwa katika hoteli moja huko Naivasha.
And of the 7 Kenyans, 3 have contacted the virus from close contact or previously confirmed cases, while the 4 others have contacted the same from countries that are affected with the virus.
Waziri wa Afya anasema kaunti tatu za pwani zimeathirika na janga hili na kuna hofu huenda visa vya maambukizi zaidi vikaripotiwa eneo hili. Kinachosikitisha ni kwamba wakazi wengi wa pwani wanazidi kupuuza kanuni zilizowekwa katika juhudi za kukabiliana na kuenea kwa homa hiyo. Kamati maalum zinazosimamia vita dhidi ya janga la corona Mombasa, Kilifi na Kwale zimetoa mikakati mipya katika juhudi za kukabiliana na kuenea kwa homa hiyo. Wasafiri wa feri wametakiwa kuwa na barakoa ya kujifunika mdomo, huku yeyote anayechemua au kukohoa akizuiwa kuabiri feri kivukoni. Magari yote ya usafiri wa umma kivukoni yameondolewa ili kupunguza msongamano wa watu, huku wahudumu wa bodaboda Kilifi wakisitisha huduma zao.
Kama hauna kazi ya kufanya mjini, bakia nyumbani, bakia nyumbani kwa hiyo muda, kwa sababu hii ugonjwa sio mchezo, na mahali tuko tayari, hiyo ugonjwa iko ndani ya Mombasa hii, na lazima tuchukue tahadhari.
Tukiongea hayo yote tufanye uamuzi ni kwamba afadhali tulie leo tucheke kesho kuliko kujifurahisha roho leo alafu tulie forever.
Hiyo jana maafisa wa polisi waliwakamata zaidi ya walimu 10 katika shule ya msingi ya Little Flower mtaani Mwembe Kuku kwa madai ya kuendeleza masomo ya ziada. Walimu hao akiwemo mwalimu mkuu wa shule hiyo walizuiliwa katika vituo tofauti vya polisi huku shule ikifungwa. Wakati huo huo, uchimbaji wa visima viwili umekamilika katika pande zote mbili kivukoni Likoni ili kusaidia usambazaji wa maji ya kunawa kabla ya kuabiri feri. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.